Shughuli kubwa inaendelea hivi sasa, shughuli kubwa na nzito inaendelea, jitihada kubwa inafanyika hivi sasa kuhakikisha mambo yote yanakwenda sawa sawa. Uwanja uko vizuri kweli kweli, uwanja kila mtu anayekuja hapa anasema kwamba ni kati ya viwanja bora sana ambavyo vinafaa kuchezewa michezo ya ligi NBC. Na naamini Simba baada ya kutua hapo atapata faraja kuona mazingira ya uwanja. Uwanja umekuwa bora sana, na naamini kila mtu mwenye kucheza mpira atafurahia kuona maeneo mazuri kama eneo lililopo ndani ya uwanja wa Manungu, ile eneo la kuchezea. Naamini mazingira yanakwenda vizuri, matayarisho yanakwenda vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Mtibwa anawaalika Simba hapa Jumamosi katika mchezo wa ligi ya NBC. Ni vita kubwa, kinaamini matayarisho yanazidi kupamba moto siku hadi siku. Zimesalia siku mbili kuweza kuona mchezo wa ligi ya NBC, mchezo ambao unagusa hisia ya mashabiki wengi kona mbalimbali nchini Tanzania. Kuona Simba hawa mabingwa watetezi wataweza kufanya utetezi katika msimu huu wa ligi, kumaanisha kwamba wametoka kupoteza kule Mbeya dhidi ya Mbeya City. Na niseme tu kwamba wanakabiliana na Mtibwa ambayo inafanya vizuri ikiwa nyumbani. Kwa hiyo mashabiki wanataka kuona. Ni gumzo kubwa ndani ya wiki moja sasa, baada ya tamko kutolewa na bodi ya ligi kwamba uwanja wa Manungu ndio uwanja ambao utatumika katika mchezo ambao Mtibwa itacheza nyumbani kualika Simba, na wengi wanataka kuona Mtibwa iko vipi hii, Mtibwa imejengeka vipi hii.
Sawa. Na pengine
Kwa hiyo mashabiki wengi wameshaanza kuwasili hapa kutoka nje ya mkoa wa Morogoro na sehemu nyingine. Yote ni kuja kushuhudia tu dakika 90 za mchezo wa ligi kuu.
Sawa. Na Tobias, mjadala mkubwa umekuwa ni uwanja. Pengine uwanja wenu unachukua mashabiki wangapi? Na utamaduni wa vilabu vingi wamekuwa wanapeleka hizi game kwenye viwanja vikubwa kwa ajili ya kuvuna mapato. Kwa nini kwenu imekuwa katika uwanja wenu?
Sisi tulihitaji hata kama ni mtu mmoja aweze kushuhudia tu. Sisi hatutegemei pesa za milongoni kuendesha klabu. Tuna bajeti pana miaka 40 kiuendeshaji. Kwa lengo letu ni kucheza nyumbani. Ilikuwa tumepata ofa nyingi sana kule Tabora, Songea, kule Iringa, kule Sumbawanga, wapi, nchi nzima kila mtu anasema ilete mtindo huku, ilete huku, utapata mapato. Sisi hatuthamini mapato bana, kama kiuwezo kiuendeshaji tupo sawa sawa. Hata tukitaka hamna mshabiki ambaye ataingia au tuingize bure, uwezo tunao. Lakini yote kwa yote tumeona kwamba mashabiki 2500 wanaweza wakatosheleza kidogo. Hicho ni kiwango cha chini, 2500 kidogo wanaweza wakajitokeza angalau waweze kuona. Tumeweza hivyo, tumetaka watu wakae kwa nafasi waweze kuona mchezo huu ambao umekuwa gumzo kubwa.
Bana Tobias, mimi nakushukuru sana na asante kwa ufafanuzi wako. Naamini pia itakuwa ni njema zaidi kwa wanamtibwa na Simba pengine.
Asante.